Lakini pia serikali ikatuongezea jukumu jingine kwamba sasa hii huduma ya hifadhi ya jamii isiishie tu kwa watumishi ambao wameajiriwa katika sekta binafsi. Tukaongezewa kundi la watu ambao wanajishughulisha na shughuli zao binafsi. Tunasema wapo katika sekta isiyokuwa rasmi. Mfano sisi maafisa usafirishaji tumejiajiri wenyewe, mama zangu mama ntilie, baba lishe na wajasiriamali wote ambao wanajishughulisha na shughuli zao binafsi.
Jina naitwa Nasibu Rashidi Daini, mkazi wa Mangaka. Nimeshiriki kwenye zoezi hili la NSSF na nimejifunza mengi na ni mazuri pia. Yote yaliyoelezwa hapo ni mazuri na yana manufaa kwangu, hasa la upande wa NSSF. Amezungumzia swala la bima. Kwenye huu mfuko wa NSSF kuna bima ndani yake. Mimi binafsi naona kwangu itanifaa. Wana wamesema wanakata shilingi 10,000 kwa ajili ya bima, na mimi nikiwa kama dereva bodaboda kwangu naona itanifaa zaidi, kwa sababu nina kila sababu ya kuelezea hivyo. Leo mimi niko barabarani, nina afya nzuri, lakini naweza kupata maradhi au naweza kupata ajali, ile bima itanisaidia kupata matibabu.
Naitwa Yusuf Saidi Mkwichu. Nashukuru kwa hili somo la bima, maana watu wengi wanaishi bila au tunaishi bila kujiwekea akiba. Ni kuishi bila kujiwekea akiba, kwa upande mwingine kuna matatizo, utashindwa kujisaidia. Maana ukimfuata jamaa yako, nisaidie kiasi fulani cha pesa na matatizo fulani, anakuambia mimi sina, wakati anacho. Ila kwa hili somo hili tuliojifunza leo la mfuko kujiwekea akiba, naamini watu wengi waliolielewa watakuwa wanajiwekea akiba. Mimi nashukuru kwa hili somo nilivyojishuhudia mwenyewe na kuliweka kichwani. Naomba kwa upande mwingine jitahidi kutoa elimu kwa watu wengine.
Naitwa Neema Ali, ni mkazi wa Kilimani Mangaka. Nimekuja hapa halmashauri, tulipata taarifa kuna mafundisho ya NSSF. Kupitia mafundisho nimepata faida sana. Nimejifundisha kuhusu umuhimu wa bima, pia umuhimu wa kujiwekea akiba katika biashara zangu. Mimi ni mjasiriamali, natengeneza batiki na sabuni. Kwa sasa na mafundisho niliyoyapata, nimeelimika sasa nitajiwekea akiba ili iweze kunikimu na familia yangu, na nitakata bima mimi na familia yangu ili tuweze kupata tiba bora. Kwa hiyo nawashauri wenzangu ili tuweze kukata bima na tujiunge na NSSF. NSSF ina faida sana kwa familia na kwa jamii pia.
Kwa jina naitwa Janeti, ni mkazi wa wilaya ya Nanyumbu. Janeti Ali ni mkazi wa wilaya ya Nanyumbu, lakini pia ni mjasiriamali, najishughulisha na shughuli ndogo ndogo. Nimekuja hapa kwenye mafunzo ya NSSF, nimekuja kujifunza, lakini pia nimeondoka na faida kubwa. Hasa kwenye swala la bima la uzazi. Nimejifunza kwamba leo nikija kushika mimba, mafao ya uzazi. Kama kwa mfano ikitokea nimejiunga leo, naanza kufanya malipo, naanza kulipia yale mafao. Mungu akanijalia nikapata ujauzito, manake nitakuwa nashindwa kwenda kuendelea kufanya shughuli zangu. Kwa yale mafao ya uzazi yanaweza akanisaidia mimi wakati niko kwenye ile hali ya uzazi, akanisaidia katika kwenye lile nani tukio. Kwa hiyo nashukuru sana kwa elimu na nimefurahi, nimepata faida kubwa sana. Na naambia pia vijana wenzangu wajiunge, ni kitu rahisi lakini pia kina faida kubwa sana. Hizo ni baadhi ya faida tu chache ambazo nimeelezea, lakini pia kuna faida kubwa sana na muhimu sana. Hakika NSSF ni star wa mchezo.
Jina naitwa Ali Twalibu Iradi. Niko hapa ni mkazi wa wilaya Nanyumbu, kijiji cha Likokona.
Nashukuru sana kwa mafunzo tuliyopata hapa NSSF na kampuni zingine za kutoa huduma ya jamii. Lakini pia litakuwa ni tangazo la vijana wenzangu, wazee na vijana na watu ambao hawajahusika kwenye tamasha tuliokuwa nalo leo. Na kushukuru Mheshimiwa Mama Samia, unatujali na kutuhudumia vizuri wananchi wako, na kuombea kwa Mungu uendelee salama na uongozi bora.
Kwa majina naitwa Angelina Joakim Mwanga, ni mkazi wa wilaya ya Nanyumbu. Tunashukuru tumepata mafunzo ya kuhusu NSSF na mimi ni mwanachama wa NSSF. Nilijiunga mwezi mmoja nyuma. Tulikuwa kwenye vikundi vya vikoba endelevu. Tunashukuru tulitembelewa na watoa huduma wa NSSF. Tulipewa mafunzo na elimu jinsi ya kujiunga. Asilimia kubwa ya wanachama pale tulipata mwamko na tulijiandikisha wote kwa pamoja. Tunajivunia kwa NSSF.
Jina naitwa Zainabu Leksona. Mimi ni mjasiriamali. Toka nimeanza ujasiriamali wangu, yani nilikuwa na mtaji wa chini, lakini mpaka leo nashukuru mtaji wangu umepanda, na nashukuru vile halmashauri yangu kwa kuboresha vitambulisho vya ujasiriamali, na leo kututembelea kwenu nyinyi NSSF, naona tumepata masomo mazuri na tutapata jinsi ya kutokea akiba yetu, kwa sababu sisi wanamama tumezoea michezo na michezo yenyewe ni mipeni raha. Leo mimi ninapokea mpeni raha Jumamosi na Jumapili, zile inabidi nirejeshe. Sasa jinsi ya muda wa kusomesha mtoto nakuwa sina. Kila siku nalipa madeni. Leo ilipokuja kutokea NSSF, najua hela zangu nitakuwa natunza kwenye NSSF. Kwa hiyo nitakuwa ninapata faida nyingi kuliko hata mpeni raha. Kwa sababu leo napeleka kwenye mpeni raha, kesho kutwa napeleka kwenye mpeni raha. Siku mbili hela zile nimemaliza, hata mtaji nakuwa sina. Kila siku zinakuwa hela zinatulia, yani zinakuwa zinahangaika majiani. Nikiweka kwenye NSSF sina muda wa kusema leo nataka hela yangu, leo nataka hela yangu, hapana. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wenu, tumepata masomo mazuri, na wanamama wenzangu ninawaambia kusema mipeni la tupunguze. Uwezi ukawa na michezo miwili mitatu minne kila siku unatoa hela, hautakuwa na kipato, hautaweza kuendelea. Ukijiunga mtu, kwa sababu sasa hivi hospitali ni kweli ukienda matibabu yako juu sana. Kwa hiyo ukijiunga kwenye bima utakuta kama unatibiwa bure, ule unasahau kisha weka 30,000, 30,000 yako inafanya kazi kila siku. Kuna mwingine anaumwa kila siku, itabidi utoe hela mfukoni kila siku, hela hamna. Ukishatoa 30,000 kila siku unaenda na kitambulisho cha bima, inasaidia sana. Kuhusu wazee, kwa sababu wazee sasa hivi mimi mzazi wangu hela sina, mtoto anaumwa, mzazi anaumwa, hela kwenda huku na huku nitakuwa sina. Mzee yule akishakuwa na ya kwake ameshazeeka, mafao ya uzeeni anapata. Kwa hiyo hiyo inanisaidia hata mimi kwa mzazi wangu, nakuwa anajihudumia mwenyewe. Mimi kwa mfano na miaka 30, 20, mzazi wangu ameshakuwa mzee, ile bima inamsaidia yeye mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa anajiguza yeye mwenyewe.
Kwa majina naitwa Halima Stamili Mchoma, diwani wa kata ya Mangaka. Mimi naishukuru NSSF leo imekuja kutoa mafunzo kwetu. Mimi ni mwanachama wa zamani, nilijiunga enzi hiyo huko Masasi tu kabla hawajaja kutoa elimu Nanyumbu, wakati wilaya iko moja ya Masasi. Nilijiunga kipindi kile 20,000. Lakini sasa leo wamekuja kutupa elimu hapa, wanasema sasa hivi tunatumia control number kwa ajili ya kulipia hii NSSF. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni mwanachama wa zamani nimeona ni jambo zuri sana. Kwa kutumia hii control number nitakuwa sasa mlipaji mzuri, mlipiaji mzuri wa kila mwezi kupitia hii control number. Mwanzo nilishindwa kwa sababu hapa kwetu Nanyumbu palikuwa hapana benki. Hakuna wakala yoyote yule wa kuweza kupitishia hii fedha ya NSSF. Lakini leo nashukuru na nimenufaika, na nitaendelea kuhamasisha wanawake wenzangu, lakini pia wananchi wangu ili wajiunge na NSSF. NSSF star wa michezo. NSSF oye!